قال وكل عضو من أعضاء الحيوانات خلقت، بل أعطى كل جزء من أجزاء المخلوقات وكل عضو من أعضاء الحيوانات خلقته وهيئته اللائقة به بحيث لا يرى فيه شيء من التفاوت والخلل. Huoni chochote katika upungufu ama chochote katika labda hapa kuna tofauti yafaa ibadilishwe. Allah sema ma tara fi khalqi arrahmani min tafawutin farji' albasara hal tara min futur. Huoni tofauti yoyote katika uumbaji wa mwingi wa rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu rudisha macho, unaona kosa lolote? Kuna kosa lolote waliona katika kile alichokiumba Allah? Thumma irji' albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Tena rudisha macho yako mara ya pili, macho yako yatakurejea mwenyewe hali ya kuwa umekhezaika na umechoka, wala huwezi kupata kosa. Wajichokesha bure tu. Kwa mfano ziangalie mbingu, na asli ya aya zungumza nini? Kuumbwa kwa mbingu. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Hebu ziangalie mbingu zikosoe. Mungu anasema, ushasikia siku moja waambiwa kaeni tayari kwa chini kwa pakwa rangi, utatona tona rangi hapo, mtakaa nyinyi tu baada ya miaka miwili mitatu, mbona kuatisha kufa kupakwa rangi hapa, mbona kumpiga ufa hapa? Hizi mbingu zina miaka mingapi kwa juu? Waulizeni jamaa zenu, tukwambia millions and millions, and utafikiri alikuweko huko. Utafikiri alikuweko millions and millions and millions of years ago. Ushaona upungufu tena? Allah kwambia rudisha tena macho juu, angalia, utarudi umekula hasara, macho yako yatachoka bure, huwezi kukosoa. Wallahi hakuna mahali uweze kusema hapa kuna ufa, sijui hapo kutakana kufanywa hivi, hapa siana maana iko sawa sawa. Hata hii ardhi pia mnaweharibu binadamu, lakini asli yake nzuri, yapendeza. Na ndio maana ukiona wakienda katika sehemu ambazo hawajafika binadamu, ule uzuri wa ile ardhi unaoona pale, miti, wanyama na nini, nzuri kabisa. Hadha khalqullah. Hivi ndio Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba viumbe vyake bwana. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, hebu tuonyesheni hao wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wameumba nini? Kusanyikeni nyote na teknolojia yenu. Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Wallahi yule mdudu mnayemdharau nzi, hakuna anayeweza kuumba mfano wake, hata mkakusanyika nyote kwa pamoja hamwezi. Twende mbele. ولو اجتمعت عقول الخلق على أن يقترحوا مثلا أو أحسن من هذه الموجودات لم يقدروا على ذلك صنع الله الذي أتقن كل شيء. لو كما akili za viumbe zikakusanyika zote ili watoe mfano au kibora zaidi ya kile kilichoko alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi. Hili Allah ndiye aliyeumba bwana, ambaye kila alichokiumba amekiumba kwa itqan, ukamilifu. وإذا كان من المقرر أن الله سبحانه وتعالى له الكمال الذي لا يحيط به العباد، ikiwa ni jambo ambalo linajulikana kuwa Allah ana ukamilifu ambao waja hawezi kuuzunguka na kuufahamu wote, wa annahu ma min kamalin tafridhuhu al-adhhan wa yuqaddiruhu al-muqaddirun illa wallahu a'zam min dhalika wa ajal, na kuwa hakuna ukamilifu wote ambao katika akili ya binadamu atafikiria na kukadiria isipokuwa Allah ni zaidi ya hivyo na ni mtukufu zaidi ya hivyo. Fa inna af'alahu wa jami'a ma awsalahu ila al-khalqi akmalu al-umuri wa ahsanuha wa anzamuha wa atqanuha. Basi yajue vitu vyote yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia waja wake ni mambo yaliyokamilifu zaidi, yaliyo bora zaidi, yaliyo na nidhamu zaidi, hayana makosa wala upungufu aina yoyote. Falfi'lu yatba'u fi kamalihi wa husnihi fa'ilahu. Siku zote kile kitendo kikiona kimefanywa bila ya makosa, maana yake aliyekifanya ana ukamilifu, ana ukamilifu. Hata baina yetu sisi binadamu, kazi ikifanywa na huyu si sawa na yule ambaye yuifahamu ile kazi sawa sawa. Qala wat-tadbiru mansubun ila mudabbirihi, Jambo likipangwa lanasibishwa kwa yule aliyelipanga. Wallahu ta'ala kama la yushbihu ahadun fi sifatihi fi al'azamati wal husni wal jamal, fakadhalika la yushbihu ahadun fi af'alihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama vile hafanani na yoyote katika sifa zake na ukubwa wake na uzuri aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa aumba katika viumbe vyake vizuri vyenye kupendeza, kaifa bil khaliq subhanahu wa ta'ala. Basi kadhalika hakuna anayefanana na yeye subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake. Wa amma alhikmatu fi amrihi wa shar'ihi, ama tukija kuzungumzia hikma kule tuzungumza katika kuumba, tukizungumza katika sheria yake, fa innahu ta'ala shar'a ash-shara'i'a wa anzala al-kutuba, Allah ameteremsha sheria zake, katika sheria zake ateremsha vitabu vyake, wa arsala ar-rusula liya'rifahu al-ibadu wa ya'buduhu, na akawatumilizia mitume ili waje wamtambue Mola wao ili wamwabudu. Falam yakhluqhum hamala, hakuwaumba hivi hivi tu kwa upuzi, yani basi tu waje wafanye uzembe wao ende zao, la. Walam yujidhum sudan, hakuwaumba hivi hivi, hawaamrishi wala hawakatazwi. Bal khalaqahum liakmali maqsadin wa awjadahum liajalli ghayatin, amewaleta hapa duniani na kuwaumba kwa makusudio yaliyo kamili zaidi, akawaleta kwa sababu ya malengo makubwa mno. Hakuletwa hapa binadamu ajafanye mchezo alafu ende zake, kuna malengo makubwa. ومعرفته تعالى وعبادته وحده لا شريك له التي هي مقصود الخلق هي أفضل العطايا منه تعالى لعباده على الإطلاق. Kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah peke yake bila na pasi na kumshirikisha na yoyote, haya ndiyo malengo ya viumbe na ndiyo bora wa vipaji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Maana tauhid ndiyo zawadi kubwa akikupa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah subhanahu wa ta'ala ameziumba mbingu, khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna, limadha lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kwa katika malengo makubwa ya kuumbwa mwanadamu ni amtambue nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na la pili, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haya ndiyo malengo makubwa kabisa aliyoletewa mwanadamu katika ulimwengu, kumtambua Mola wake na kumwabudu Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na Allah akikupa hivi vitu viwili, alhamdulillah, wewe uko kwenye neema kubwa. Qala wa ma'rifatuhu ta'ala wa ibadatuhu wahdahu la sharika lah التي هي مقصود الخلق هي أفضل العطايا منه تعالى لعباده على الإطلاق، وأجل الهبات وأشرف المنن لمن يمن الله عليه بما يكرمه ببلوغها وتحقيقها. Kwa ikiwa kuna zawadi kubwa na neema tukufu kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humkirimu nao mja wake ni kumfikishia katika malengo haya. وهي أكمل السعادة والفلاح والسرور للقلوب والأرواح, ndio saada iliyokamilifu zaidi, kufaulu na furaha ya moyo na roho. Bal hiya sababu alwahid lilwusuli ila saadati alabadiyati walfalah as-sarmadi, bali ndio sababu ya pekee inamfikisha mja katika kufaulu kwa milele na kufuzu ambako hakuna mwisho wake, at-tauhid. Idafatan ila hadha fa inna shar'ahu qad ishtamala ala kulli khair, juu ya haya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imekusanya kila khairi. Fa akhbaruhu tamla'u alquluba ilman wa aqaida sahiha, habari zilizo katika Quran zajaza katika nyoyo ilmu na itikadi sahihi. Wataka itikadi sahihi, soma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na watu wanavyotunga tunga itikadi za ajabu ajabu. Na wewe ukiangalia utakuta kuwa yoyote ambaye hajifungi katika itikadi yake na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima atapotea na kuitakidi vitu vya ajabu ajabu. Ndio mkaona kiumbe kama wewe enda kumuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ukitarajia utapata unachokitaka. Qala watastaqimu biha alqulubu wa yazulu inhirafuha. Habari zilizo katika Quran, kwa hizo habari ndiyo hunyooka nyoyo Na ule upinde na upotofu ukaondoka katika nyoyo za watu. Wayahsul laha afdalul ma'arif wa ajallul ulum, na moyo hupata ujuzi ulio bora kabisa na ilmu iliyo bora kabisa, tukufu kabisa. Wa awamiruhu kulluha manafi'u wa masalih, na maamrisho ya Allah yote ndani yake yana manufaa na maslaha. وتثمر الأخلاق الجميلة والخصال الكريمة والأعمال الصالحة والطاعات الزكية والهدي الكامل. Ukiangalia matunda yale maamrisho Allah aliyoyaamrisha, hupata tabia njema hapo ndani na sifa nzuri na amali njema na taat na uongofu uliokamilika. Wanawahihi kulluha muwafiqatun liluquli as-sahihati walfitr as-salima, na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala yote yaafikiana na akili sahihi na maumbile yaliyosalimika. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kwa mfano ule uchafu ambao leo umeenea sana na kufaru waufanyia bidii uchafu wa kaumu Lut ambao umeenea leo. Na wazazi chungeni haya mashule haya, balaa zimekuwa nyingi sana wallahi alazim. Mzazi chunga, ukikaa na watoto wako zungumza nao wazi haya mambo. Kuna balaa imeingia mtaani hivi na hivi katika mujtamaa, jichunge mwanangu, ukiona hivi fanya hivi, ukiona hivi njoo niambie. Usiwe kila saa wakaripia karipia tu, kuwa makini, kwa sababu hatari inayotukabili ni kubwa sana kuliko vile tunavyofikiria. Do, waweza kuona balaa wewe subhanallah zinazofanyika na watu wafanye bidii kweli kweli. Huu uchafu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameangamiza umma ambakrati abihi, hakubakia isipokuwa yule ambaye hakuwepo katika ile mambo, wote aliwaangamiza. Leo ya ni fashion. Ama mwajiona nyinyi mna tofauti na wale walioangamizwa, sio? Wallahi misi, lakini wakatazaji wakataze, ikija adhabu haichagui. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini jamaa bwana, wewe fikiria ukipinga jambo la Qaum Lut kwa kufar, bas kila kitu chako wewe wewe, si kulazimisha watu. Alafu uhuru mnao nyinyi tu, wale ambao mambo haya wayapinga hawana uhuru wa kusema, sio? Hebu fikiria lau kama watu wote watakuwa upuzi kama wao wafanya, kutazaliwa tena binadamu? Hawa watu subhanallah. Yani fitra Allah aliyomuumba nao mwanadamu haiko hivyo. Nyinyi mwalazimisha mtoto mdogo afikiria vipi? Hebu fikiria katika nchi za kimagharibi, ati mtoto wa miaka 6 7 aulizwe, wewe ajisikia uko vipi? Mimi nataka kuwa mbuzi. Utamfanya mbuzi? Mbona mfanye hivyo? Mwingine akwambia mimi nahisi kama mimi ni mbwa mwitu, lakini nafikiria niwe mbuzi, kwa hivyo nipelekeni kwenye zizi la mbuzi. Esh hadha? Hii nini jamani? Subhanallah. Lakini mambo yako wallahi, makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye akili timamu hawezi kuyapinga. Umekatazwa kunwa pombe na ulevi, mwenye akili timamu atakwambia wallahi ya maneno yako sawa. Na kama wataka ushahidi muangalie mlevi. Ah, mimi nishawaambia, kwa mfano wewe umpita mali si yako humu, sisi tuishi humu humu tu. Umpita hivi kuna baa wankaa hivi watu waleo waite walevi, hamjambo huko. Sikia matusi utakayotukanwa. Ah, si kitu kizuri. Si kitu kizuri wafanya eh. Waite tu walevi. Vipi uko walevi? Uone. Na yeye mlevi pale alipo, kwa sababu ajua si kitu kizuri. Ni basi tu. Hebu wewe muangalie mtu anayevuta madude, hadana Allah wa iyam, ndugu zetu wavuta madude. Mwambie wewe teja, kuja usikie jibu wewe. Mwite hivyo tu usikie jibu wewe. Ama mwite yarhamkallah, mwite wewe poyoyo kuja hapa. Maana anketi kama zezeta, abagabaga manyute na nini. Amwite wewe zezeta, wewe poyoyo kuja hapa, atakubali? Yuwajua anachokifanya mmakosa. Kwa akili timamu haikatai. Hivi kuna mtu akasema umeharamishwa wizi, akwambia yatakana yaamrishwa watu waibe. Mtu mwenye akili timamu akisema hivyo, Falam yanha illa amma yadurru an-nas fi uqulihim wa akhlaqihim wa a'radihim wa abdanihim wa amwalihim. Allah hajakataza jambo isipokuwa lile jambo lina madhara kwa akili za watu, ama lina madhara katika tabia zao na heshima zao na miili yao na mali zao. Kwa Allah akikukataza jambo achana nalo, hilo halina faida na wewe. Ati marungi dawa ya pumu, mshasikia hiyo? Wallahi kuna watu ya wewe kula tu, wewe kula tu kama alghanam, hakuna neno, wewe kula tu, lakini usije kudanganya watu bwana. Oh, marungi dawa ya pumu. Kweli kweli kweli, na muona wazi kadhab. Kama kweli wanayo wanapumu nyumbani, nenda kasage ufanye juisi mpe, kama humuli mbali. Yani watu wazungumza maneno hata akili timamu haikubali. Haya maneno yaonyesha kuwa marungi ni haramu. Madaktari wote hao wankete wakipiga watu sindano za pumu wakizidi wao watia ma inhaler na nini, kumbe wanasahau kuna marungi. Na wamekuwa wengi siku hizi, wengi wamekuwa machizi kwa sababu ya mambo haya kudanganyana. Wengi jana amepishana mmoja amevaa kostumu atembea barabarani, na mtu alikuwa na akili zake. Nini aitwa nini madude yale mapya yale, mogoka sijui, amvaa chupi bwana, atembea nao barabarani, na alikuwa mzima na akili yake. Huyo yeye nambio sijui anaenda wapi. Nyinyi mtafuta wakimbiaji hawa, watavunja rekodi zote hao. Manake hacho, yani ile akili yake hachoki. Mtu siku mbili tatu halali bwana, halali akhi, enda mbio tu yeye. Kisha mtu aje kumwambia wallahi Allah alipokuambia ni haramu akutakia maslaha yako, akulinde akili yako isije ikapotea. We wajua. Nendeni mkatafute kaifa yas'a fi jununi man aqal, kama Ibn al-Wardi. Mtu mwenye akili yake timamu akimbilia kwenda kutafuta uenda wazimu au bandike katika kichwa chake kisha ende awe mwenda wazimu bwana. Ndugu zetu tuwaambieni achaneni na haya mambo. Wewe angalia, inshallah Ramadhani ifike sasa hivi bado miezi miwili tu Ramadhani yaje, hata si miezi miwili. Wale mnaowaona wale na sura zao za ajabu ajabu, utafikiri mtu atoka utafikiri ana hasira, kumbe madude yale. Subhanallah, Allah jaalia mwezi wa Ramadhani wawacha mtu Mungu abadilika kabisa, sura yake yawa nzuri, ukiona nuru katika uso wake, aswali, afunga, alhamdulillah, basi bakia hivyo hivyo. Wa min hukmihi wa hikmatihi subhanahu mujazatu almuhsin bi ihsan, na katika hukumu ya Allah na hikma yake humlipa mwema kwa wema wake, walmusi bi isaati, na muovu alipo kwa uovu wake. Kwa asije mtu hapa akasema bana, lakini yule pamoja na kuwa nkafiri siafao ni huruma bana, yule aingia motoni yule pia. We, hiyo enda kinyume na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwema atalipwa kwa wema, na muovu hata wewe ukafanya uovu utalipwa kwa uovu wako uliofanya. Qala ta'ala fi sha'ni al-muhsin, Allah akizungumzia wale wema asema hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, kwa wema walipo kwa wema. وقال في شأن المسيء ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء. Kwa hivyo ikawa mwisho wa wale waliofanya uovu wakalipwa kwa uovu wao. Fala yusawi subhanahu baina muhsinin wa musii, Allah hawaweki sawa bwana wema na waovu, la fi dunya wala fi akhirah, si hapa duniani wala si kesho akhirah. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu salihati kalmufsidina fil ardh. Hawezi kuwa sawa, wako sawa katika kanuni zenu tu. Mkienda kupiga kura kule, wewe mwenye akili timamu ambaye wajua wafanya nini, watia kura yako pale, kisha aja mlevi mbwa komba mkubwa yaja pale, ashapewa shilingi 500 sijui pale, aja mpigia mtu sie, alafu wale komba kwa kama 100 hivi, na wewe mwenye akili ni mmoja, wale wa bora kuliko wewe. Si muelewa. Katika mafasidi intikhabat utaja nao vioni, yaweka sawa waovu na wema. Huyu mwema ajua huyu kiongozi mfano, yani katika fikra kiongozi huyu mwema, acha nimpigie kura mfano. Kisha anaja jilevi pale, achagua mwingine ambaye hayumo tena. Kuna wengine sema wacha chague watoe roho. Kuna mmoja sema namchagua watoe roho kusudi.
Kisha sema miaka 5 mtatolewa roho yenu nyinyi. Tena nafanya kusudi na zawa nini? Sawa, moja moja. Katika madhara yanayopatikana katika mambo kama haya. Mimi nishamsikia mmoja siwe tena nenda kuweka tena nenda kumchagua kusudi awatoe roho nyinyi. Hivi hivi ambia wenzake. Kuna watu bwana. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Yani wale waovu watarajia watawekwa sawa na watu wema hapa duniani na kesho akhera, baada ya kuondoka haiwezekani. Hiyo ni hukumu mbovu kabisa mnahukumu nyinyi. Wa hadha min kamali adl, na hii katika ukamilifu wa uadilifu wake. Wa huwa munasibun ghayat almunasaba lihikmati ahkamil hakimin subhana, na hii yanasibiana vizuri kabisa na hikma ya mbora wenye kuhukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.